Bana, mimi nakuwa sielewi ni kwa nini ile tatizo la Wema Sepetu kukosa mtoto limekuwa linawakera wengi, linawakereketa wengi na kujifanya wanaumia zaidi kuliko hata mhusika mwenyewe jinsi anavyoumia. Ni sawa tunatakiwa tuchukuliane katika matatizo, kwamba tufarijiane kwa namna moja ama nyingine, lakini sicho ambacho tunakifanya sisi. Sawa tunaguswa na matatizo ya Wema Sepetu, lakini tungetumia hiyo njia basi ya kumfariji, kumtia moyo, kwa sababu tatizo lake hakuna mtu ambaye halifahamu, na yeye amekuwa ni mtu ambaye anatushirikisha hayo mambo. Kwa watu wengi sana wamekuwa wanafahamu kwamba Wema Sepetu ana uwezo wa kupata mtoto, lakini ni kitu ambacho anakitamani na anawish one day aje kuwa na mtoto. Ni jambo ambalo linafahamika, wala si siri, yeye mwenyewe hajawahi kuweka siri, ametushirikisha watu ili tuweze kujua situation yake. Sasa tungetumia huo muda ama tungetumia hii nanilia hiki kitu ambacho tunakifahamu kwa kumfariji, kwa sababu tunajua hili jambo ni mtu yote linaweza kumkuta, alafu haya ni mipango, hii yote ni mipango ya Mungu wala sio ya mwanadamu.
Eti mtu anamwambia Wema kuhusu mambo ya mtoto. Hivi wewe unamkomentia Wema, sijui mbona uzai au hujazaa au si wewe una watoto wangapi? Na hata kama mwenzenu hajazaa, hivi unajua inaumaje kumwambia mtu ambaye anatamani mtoto azae wakati wali uwezo wa kufanya hicho kitu kwa muda huo hana? Mnataka afanyaje? Au naongea nanyi kunguni, mnataka afanyaje? Eh? Afanyaje? Akizaa mnamlelea? Msicheke nyinyi. Yaani mimi nimesikia hasira kwa sababu mshika hii pombe. Kwa nini mumtukane mtu hajazaa? Mastaa waliokuwepo wangapi hawajazaa? Wangapi hawajazaa? Watu vizazi vyao mayai yao wanalia chipsi huko. Unakuja kumsema dada watu hazae, hazae, hazae. Kashawaambia kama Mungu akimbariki atazaa. Wewe azae, azae, azae. Anazalia puani, umesikia kuzaa ni kamasi, anatoka mtoto eh?
Huyu anaandika that is why I love Gigi.
Naomba nisomee hiyo comment nimjibu.
Anasema kwa sababu hivi ndio anavyokupenda.
Ni kweli, ni bora tu anipende kwa sababu nyinyi kuna watu Mungu aliwapa wengine akawanyima. Kama unavyoona matajiri, kama unavyosema Gigi wewe masikini ndo alowapa awape, kanipa mtoto upo. Na ndo Mungu akikupa hiki akupi chochote kingine. Si tuna hivi mnaelewa? Mungu ameweka fungu saba, pata kosa. So saba ni mawili, kuna kupata na kukosa. Ukikosa shukuru Mungu. Aya, hana mtoto, unataka kaadapt. Afunge tumbo feki akuridhishe wewe kisa na komenti. Kunguni nitakuspray. Mnanichefua.
Sasa hili jambo bana Wema Sepetu linazidi kumuumiza, na hasa wanaumizwa na wale wanaojifanya wanaumia zaidi kuliko yeye. Amefunguka kupitia Instagram kwenye peji yake, kuna mtu mmoja alimtolea povu na yeye akaamua kufunguka kuonyesha ni design fulani hivi kwamba na yeye anaumia, lakini usijifanye wewe unaumia zaidi yake. Unajua, na akasema kwamba huyo mtu atamtembezea block. Yaani kwamba amekereka, amekereka, amekereka. Of course si jambo zuri sana. Lakini vile vile kwa upande wake Gigy Money naye amefungukia hii issue. Kama unavyomjua ni mtu ambaye mdomo wake mara nyingi huwa unafunguka, na akifungukaga lazima achie matusi humo humo. Sasa kama ukitaka kujua Gigy Money amezungumziaje kuhusu hili swala la Wema Sepetu kukosa mtoto na ni namna gani vipi, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua Wema Sepetu ametoa dongo gani ama amekasirishwa na mtu gani na kitu gani ambacho amekiongea, ni maneno mazito gani ambayo ameongea Wema. Kana mimi mwanzo mwisho. Lakini sasa hivi nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivi sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana alama ya kengele, pia utaibofya. Of course hii sio siri tena, kwa sababu ni jambo ambalo Wema Sepetu anaonekana anaonyeshwa kuumia zaidi pale ambapo anavyoposti picha za watoto, na yani yeye mwenyewe anapenda sana watoto, sema tu ndio hivyo ni basi na Mungu akupi vyote unajua, lakini mwenyewe amekuwa anaamini kila siku kwamba kuna muda Mungu anaweza akamfungulia huo mlango naye akafanikiwa kupata mtoto. Kuna kipindi alizungumza kwenye interview yake aliyoidondoshia kwenye application ya app yake ya Wema Sepetu, I mean app yake ya Wema, akazungumza vitu vingi sana na mambo mazito ambayo hatukuwahi kuyajua, na mpaka akasema kwamba huenda anahisi kwamba yule marehemu Steven Kanumba amemwachia laana kwa sababu alitoa mimba zake mbili. Kwa hiyo huenda kuna maneno fulani ambayo aliyatamka ndio ambayo anayapitia mpaka sasa, kwamba umetoa kiumbe changu hutokuja kupata tena, unajua, kwa sababu alitoa mimba za Kanumba.
Kwa unaona kabisa kwamba kuna wakati mgumu sana anaupitia Wema. Kwa hiyo tungetakiwa kumfariji, si vile ambavyo tunafanya sisi. Na kama unavyojua sisi bana wabongo tumekuwa na maneno mengi sana na mengine ya shombo, hatupimi hata ni mtu gani, hatupimi hata vile unavyoongea kwamba ufikirie ni mara mbili mbili kwamba ili naloliongea, je, yeye mwenyewe akilisikia ama akiona hivi atajisikiaje? Wewe unaropoka tu cha kuropoka. Anyway, kupitia Instagram page ya Wema Sepetu hivi karibuni aliposti picha fulani hivi akiwa amevaa vizuri kabisa, then nyuma ya Prado, gari aina ya Prado, alipiga picha pale akaziunganisha, yani ameziwekea grid, akaandika kwamba guys, mambo ya surgery sijui tummy tuck gone wrong sijui liposuction yanahusu nini? Hebu niacheni jamani, usikute mnaonisema mna mitambi yenu mibaya imewajaa, mna stress, mnawaza, mnaanza yani mnawaza, mnaanza kuitoaje toaje, mmenikalia tumbo sijui lines, niacheni. I love me with my perfect imperfection, so let me be right. He, akamalizia kusema oh, I forget to say nawapenda hovyo. Kwa hiyo ni kwamba yani anakerekwa na watu ambao wanamdisi. Of course picha zake za siku hizi unaona kabisa kwamba Wema amepungua. Sasa kupungua kwake na hizo picha ambazo anazipost kwa muonekano wa sasa hivi, watu ndo wametumia kama kigezo cha kuendelea kumsema kwamba oh, umetumia madawa ya kutaka kupata mtoto, ona ulivyojaribu mwili wako sasa na mwili huo unawezaje kupata mtoto? Naona sasa kuna mtu alicomment shit kuhusiana na Wema kukosa mtoto. Wema Sepetu akafunguka na kumwandikia hivi, huyo mtu anaitwa Novo TZ, akamtagi pale Novo akamwambia, sina jinsi mpenzi wangu, na sitokuwa mwanamke wa kwanza aliyekosa mtoto, na hata hivyo naridhika tu na kitendo cha kuwapenda watoto hata kama sina one to call my own. Yote ni mipango ya Allah, mimi ni mja wake tu, ila sio kwamba sitaki, namtamani sana, but kama sio majaliwa yangu basi alhamdulillah for everything. Usipende kuzizungumzia kitu kinachoniuma ukajifanya you mean well, sijapenda na nakublock. Eh bana, kwa umeona kabisa. Kwa unaona ni jinsi gani Wema Sepetu alivyomjibu huyu shabiki kwa hisia kali, akionyeshwa kwamba amekasirishwa, sio kwamba hataki, sio kwamba hapendi, anamtamani sana huyo mtoto, lakini ndo hivyo, sio majaliwa, amesema Wema Sepetu. Kwa hiyo usipende kuzungumzia kitu ambacho kinachomuuma. Ukiona kabisa mwenzako kitu kinamkereketa hakipendi, hebu jaribu kunyamaza, sio lazima uongee jamani. Naye akazungumza kabisa kwamba usipende kunizungumzia kitu na, yani kinachoniuma ukajifanya you mean well, yani kwamba ukajifanya wewe ndio vile unaumia sana au unanitakia mema sana kunizungumzia kila kitu ambacho mimi kinaniuma. Unajua kuna njia nyingi sana za kumfariji mtu au za kuzungumzia ishu ya mtu, sio kwa maneno kama hayo ambayo aliyasema. Inaelekea aliyasema, sijabahatika kupata comment ya huyo mtu, ila hii reply ya Wema Sepetu kwa huyo mtu inaelekea alimwambia kitu kibaya sana, ndio maana Wema Sepetu akaamua kujibu hivi kwa mahuzuniko na kuweka viimoji vya kusikitika kuonyesha kabisa hajapenda. Na mtu unavyofanya hivi, na maana kama unamtoneshea kile kidonda ambacho anacho. Wema Sepetu amekuwa ni mtu ambaye hata kwenye page yake kama unafuatilia, amekuwa anapenda sana kuposti watoto, na hii inaonyesha jinsi gani anapenda sana watoto. Kwa hiyo unavyomwambia kitu chochote kuhusiana na watoto, yeye anakuwa anaumia zaidi na zaidi. Kwa hiyo amesema hivyo, na hata hivyo anaridhika tu na kitendo cha kuwapenda watoto hata kama hana hata mmoja wa kumuita wake, wa kumiliki yeye kama mtoto wake, lakini anaamini kwamba yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ikiwa yeye ni kama mja wake tu, na vitu vingine kama hivyo. Sio kwamba sitaki, namtamani sana, but kama sio majaliwa yangu basi. Kwa hiyo Wema Sepetu amefunguka kistaili hiyo na akasema kwamba hajapenda na anakublock, yani anamblock huyo mtu. Sijui kwake ataomba msamaha kwa Wema ama ni vipi. Of course hii comment ama hii post imekuwa ikizunguka sana kwenye mitandao ya kijamii na kushirikishana kuona ni jinsi gani Wema Sepetu alivyoumia na hiki kitendo. Unajua si jambo zuri na si jambo la kiungwana. Haya mambo huwa yanatokea kwa kila mtu, na wengi sana. Hiyo picha kama umeelewa vizuri hii comment, I mean hii caption ya Wema Sepetu kwenye hiyo picha, watu wengi sana walikuwa wanazungumzia muonekano wake kwamba oh, surgery sijui nini nini. Yeye akasema kwamba yana kuhusu nini, hebu muacheni, msizungumzie kuhusu michirizi sijui nini, kuhusiana na tumbo lake limekaaje kaaje, kwa nini afanyi surgery, kwa nini afanyi tummy tuck sijui nini na nini na vitu vingine ambavyo mnavijua nyie ambavyo mlivizungumzia. Lakini yeye amesema kwamba msikute nyie mnaomsema bado mna mitambi yenu imejaa hapo na mna stress, Mnawaza itatokaje tokaje, mmekalia tu tumbo lake, mistari ya tumbo. Amesema muacheni yeye mwenyewe, anajipenda yeye na muonekano wake huo ambao unaonekana. Kwa hiyo msiendelee kumjaji na vitu vingine kama hivyo. Of course kuna mambo mengi sana ambayo tunajisahau. Sisi kama sisi tunajisahau sana. Ni sawa tunaongea, ni sawa ni mafansi wa mtu fulani, yani ni fan wa Wema Sepetu, lakini kuna vitu vingine ambavyo ni fan au hater. Yani inawezekana kwamba ni unampenda au unamchukia, lakini kuna mambo mengine jamani, kusema kweli, kama hili swala la mtu kukosa mtoto, unajua kabisa kwamba sio mipango yake, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na usikute hata wewe mwenyewe unayeongea haujawahi hata, yani hauna mtoto na hujui utampataje, unajua. Kwa hiyo kuna watu ambao walizungumzia hivi afu kamgusia Gigy Money kwamba oh, unashindwa hata na Gigy Money, mbona mwezi ana mtoto, unashindwa sijui nani. Sasa kumbe Gigy bana aliona ile comment kwamba oh, kuna watu wamenifananisha kwa Wema Sepetu, ngoja niwaende hewani. Hivi karibuni Gigy Money alikuwa live akizungumzia kuhusu tour zake kama mwanamuziki na mambo mengine yote anayofanya. Amezungumza vitu vingi sana, lakini mojawapo ndio hili la kutoa kichambo kwa wale wote ambao wanamdisi Wema Sepetu kuhusiana na swala lake la kukosa mtoto. Amewachamba kindaki ndaki na matusi juu na kuambia kwamba hivi nyinyi mnadhani swala la mtoto tu linakuja tu, mtoto anatoka puani, na je hata kama nikimleta huyo mtoto duniani unanisaidia kulea wewe na vitu vingine kama hivi. Yani ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo ameviongea na kuonyesha kwamba anakereka na watu ambao wanamzungumzia Wema vibaya kuhusu swala la yeye kukosa mtoto. Ameongea maneno mengi sana Gigy Money na ameongea vitu vingi sana. Aha, nitakudondoshea hiyo video yake ama maneno yake ili uweze kusikia wewe mwenyewe kitu ambacho amekizungumza, lakini ameguswa kinamna yake na kuzungumzia hivyo kwamba huenda wewe ambaye unazungumza hapo hauna hata mtoto, hauna hata mtu kukuzalisha, na wewe huenda unasumbuliwa na matatizo haya, ila umekaa tu na kumdisi mwenzako na kumzungumzia mwenzako sijui nini na nini, mtoto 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 mtoto, mtoto for which which. Unajua, kwa hiyo ni maneno mengi sana ambayo amezungumza Gigy kuonyesha kwamba yeye mwenyewe pia amekerekwa na kitendo kama hiko ambacho watu wengi wanamdisi Wema Sepetu kuhusiana na kupata mtoto. Of course si jambo zuri, na of course na nini, tunajua kabisa kwamba mtoto, hakuna mwanamke ambaye hatamani kupata mtoto. Unajua, tunaona yani ni kwamba kila mwanamke ana ndoto ya kuitwa mama. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mtu analiwishi. Kwa hiyo ifike mahala tubonee hata huruma Wema Sepetu na tumtie moyo katika hiki kitu. Yeye ameona ni jambo na ni jema kutushirikisha sisi. Je, angebaki na siri yake? Unajua, je angebaki na siri yake kwamba yani asituambie kwamba ana tatizo gani kuhusiana na mtoto, lakini kila jambo amekuwa akitushirikisha kuhusiana na hii issue yake ya kukosa mtoto na mambo anayoyapitia. Kwa hiyo sisi tungetumia muda huo kumtakia, yani kumpa pole ama kumtia moyo, kumfanya asikate tamaa, kumpa tumaini, kumwombea kuliko kuzidi kumnanga na kujionyesha sisi kama tunaumia zaidi. Haya, wewe unayejifanya oh mtoto mtoto, siku ukisikia ni mjamzito, je utamsaidia kulea hiyo mimba? Au siku akimzaa huyo mtoto utamsaidia kulea, utampelekea chupi huyo mtoto, utampelekea nguo, utampelekea nini? Unajua, kwa ni vitu ambavyo kusema kweli tukae na kutafakari maneno ambayo huwa tunayatoa juu ya wenzetu. Anyway, sijui kwako iko vipi, mtazamo wako uko vipi? Je, jibu la Wema Sepetu kwako nalionaje na jibu la Gigy Money kwako nalionaje? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.